Vipi Mtanzania, habari yako uko ulipo? Mimi kwangu ni mzima kabisa wa afya tele. Hofu ni kwako mpendwa mtazamaji. Kama kawaida yetu katika kipindi chetu cha tano dakika na Think Kawaida. Na kukaribisha katika kipindi chetu pendwa kabisa. Ni kipindi ambacho kinaonya, kinaburudisha, kinachekesha, kinafurahisha na kinafundisha pia. Usiondoke, tutarudi hapa hapa kusikiliza tano za Think Kawaida. Mpendwa mtazamaji, karibu katika zile dakika zetu tano za kuongea na Think Kawaida. Ni tano tu, hazizidi. Sawa, hazizidi, situmii nyingi. Hichi kipindi tunaonya, tunaburudisha kama nilivyokuambia mwanzo wa kipindi chetu. Sasa leo nataka turudi mtaani huko tunapotokea tokea, tunapita pita, tunaona mambo mengi sana, lakini mengine hayafurahishi katika jamii. Hakuna watu wengine wa kuwasemea ila ni sisi. Nimekutana na ishu moja kwenye daladala, nilikuwa natoka Kimara naenda Ubungo. Sasa kwenye daladala bwana, nimeingia kwenye daladala moja nikakutana na dada mmoja na mama mmoja, ni mama, tumuite mama kwa sababu yule alikuwa ni mwanae. Yaani kamlipia mtoto siti. Ni mtoto mdogo sana wa miaka kama miwili mitatu. Ni mtoto ambaye una uwezo wa kumbeba, lakini mzazi yule kamlipia mtoto siti. Alafu watu wengine wamesimama, watu wazima. Baba mmoja akaingia kwenye gari akamwambia mama, hii siti vipi umelipia? Mama akamwambia ndio nimelipia. Vipi naweza nikambeba mtoto? Mimi nikakaa kwenye siti hiyo. Yule mama akamwambia kama utanirudishia pesa yangu ambayo nimemlipia huyu mtoto, unaweza ukambeba. Kwa ongea na konda, akikubali utambeba, lakini kama haitawezekana mwache mtoto wangu akae hapo kwa sababu mimi nimemlipia. Ni kitu kizuri kwa mzazi kama anaonesha upendo kwa mwanae, lakini sio nzuri kwa sababu mtoto anakuwa na ile hali. Anaona kumbe mama, kumbe kile nacho mama akishafanya hivi mimi siwezi. Yani kwamba anamaanisha kwamba kitu ambacho mimi nimelipia au nimekilipia, hata kama akitokea mtu mzima mimi hatakiwi kunitoa hapo. Kwenye heshima. Sasa turudi kwenye zile tamaduni zetu za Kiafrika kama Watanzania. Mtoto ni mdogo, anatakiwa anafaa kubebwa. Unapoanza kumfundisha kwamba mimi nimelipia, kwa hiyo hatakiwi mtu kukutoa hapo, huyu mtoto wako anaenda kuishi kwenye jamii ya nani? Anaenda kuishi na nani? Kwa sababu hao ambao watu unawafundisha waishi na huyo mtoto wako ambao unamfundisha tabia hiyo ambayo mimi kwangu naita ni tabia mbaya, anaenda kuishi kwenye jamii hii hii na Watanzania wengine. Anaenda kukutana na watu ambao wamelelewa kwenye tamaduni nyingine. Kwa hiyo nafikiri tuache uzungu sana. Kumpenda mtoto kiasi hiko sidhani kama ni kumpenda, ila ni kumharibu. Kwa sababu huyu ni mtoto mdogo, anaweza akabebwa, mtu akamlea, akampakata, wengine wanasema, na safari ikafika, ukapata mtoto wako. Wewe ulimlipia kwa kuogopa karaha za kumbeba, lakini ametokea mtu anataka kumbeba. Shida iko wapi? Eti kwamba nimelipia. Kwani nani hajui kama kuna kulipia? Na hata kama umemlipia, kwani 500 yako ina, yani 500 yako inaondoa hutu, 500 yako inamfanya unamlea mtoto vibaya kiasi kwamba yani unamtengeneza mtoto ambaye jamii baadaye atakuja kuishi kwenye jamii afu atakuwa na tabia mbaya. Unamtengenezea mtoto wako mazingira magumu ya baadaye. Huo sio upendo. Kwa hiyo tujaribu kujifunza namna ya kuishi na watoto, namna ya kulea watoto wetu. Tulee watoto katika mazingira ambayo yatampendeza kila mtu. Huyu baadaye akija kukuharibikia utasema, oh, nimelogwa. Oh, mtoto wangu, sijui shida gani nimemkuta. Mbona kila siku mimi? Kumbe wewe mwenyewe ndo chanzo cha kumharibu mwanao. Tuwakumbuke wazee wetu walipokuwa wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa kama samaki wako wewe unamkunja kwa staili hii, I say huko mbele watamvunja kabisa, yani atavunjika. Hizo zilikuwa ni tano tu, I think kawaida. Usikose. Ziko nyingi, ziko nyingi za biashara, za michezo, za nini. Hapa hapa tutakuwa tunakutana kwenye channel yetu ya Bills TV. 5 na Think Kawaida.